Mwanafamilia wa Simulizi Club, karibu katika hitimisho la msimu wa kwanza wa riwaya hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, mtazika kila ikisikika. Hii ni sehemu ya 10 tukihitimisha season 1 ya riwaya hii. Riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba anayepatikana kupitia nambari za simu 0758573660 na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari za simu 0743217523 na hii ni sauti ya PascoTuliano. Na sasa twende tukahitimishe msimu wa kwanza wa riwaya hii, Sauti ya Mtutu, mtazika kila ikisikika. Tulimaliza kula na hapo Kisuti akanipeleka sehemu nyingine ya jengo lile, na huko nikakutana na hospitali kubwa ya kisasa na manesi kadhaa walikuwa wako bize kuwahudumia watu kadhaa ambao sikujua wamepatwa na kadhia gani. Tuliongoza hadi ndani kabisa hospitali ile, na huko nikawekwa kwenye chumba fulani hivi na kufungiwa humo, kisha Kisuti akaniacha na kwenda zake. Nikiwa nimekaa kwenye kitanda kilichokuwa mle ndani, akaingia dada mmoja aliyekuwa amevalia mavazi ya rangi ya bahari na vifaa kadhaa vya utabibu katika kisinia. Alipoviweka kwenye kimeza kilichokuwa mle ndani, akaniamuru nilale juu ya kile kitanda, lakini kabla sijalala nikamuuliza kuhusu kile kimshono kilichokuwa karibu na kwapa langu. Akanitizama bila kusema neno, kisha akachukua simu yake na kuniandikia neno tracking. Hapo nikatambua nimewekewa chipu ya kufuatilia mwenendo wangu na kila nikifanyacho. Dokta yule alifanya anavyojua juu ya mwili wangu, kisha akaniruhusu nisimame, na niliposimama akanionyesha chumba fulani mle ndani na kuniruhusu nikalale kwa masaa mawili tu, nami nikaenda kulala ndani ya kile chumba. Kilikuwa ni chumba kizuri sana. Nikalala chali na kutazama paa la nyumba ile. Usingizi haukuja kabisa, na hapo nikapitisha kumbukumbu za miaka kadhaa iliyopita. Kumbukumbu ile ilinirudisha mwaka 1999 katika mji wa Dodoma huko nchini Tanzania. Mtu mmoja alikuwa mbele na nilikuwa nikimfuata kwa nyuma, huku mgongoni nikiwa na begi kubwa lililokuwa na uzito wa kilo kama 15 hivi, huku yeye akiwa na begi lenye kilo 50. Tulikuwa tumekwisha kukaribia zaidi ya kilomita 70 tangu kulipopambazuka, na tayari kilomita hizo tulikuwa tunazimalizia kwa kuingia ndani ya uzio wa nyumba yetu. Kila unachokifanya hakikisha unakuwa na akiba nacho, hivyo hata sasa ulipaswa kuwa na akiba ya pumzi, aliniambia Kamanda Malebo. Tuliingia kwenye chumba cha mazoezi na tuliendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweka sawa miili yetu ili misuli isipate shida baada ya mwendo mrefu wa kukimbia. Tulimaliza mazoezi na kuelekea bafuni. Huko tulioga na kurudi mezani na kukutana na kifungua kinywa kilichokuwa tayari na kilikuwa kimeandaliwa na mfanyakazi pale nyumbani. Jioni ilikuwa ni ratiba ya kwenda uwanjani kwa ajili ya kulenga shabaha. Usiku ni muda wa mazoezi hadi saa 6 ndo muda wa kulala, na tulilala masaa 3 tu kisha kuamka mazoezini. Hiyo ndio ilikuwa ratiba yetu kila siku hadi huo mwaka unaisha. Ilipofika mwaka 2005 tayari nilikuwa nimeiva kila idara na hata mapambano ya aina yoyote ile nilikuwa fiti bila tatizo, na hata baadhi ya wanafunzi wenzangu walikuwa wameonja joto la jiwe pindi waliponiletea dharau. Mwaka 2006 Kamanda Malebo aliondoka kwenda nchini Sudan kwa ajili ya kutuliza amani, akiwa ni mmoja wa viongozi wakubwa na alikuwa anakaribia kustaafu jeshi baada ya kulitumikia kwa zaidi ya miaka 30, lakini huko ndiko yalikomkuta masahibu yote na hakurudi tena nchini, na hivyo mimi niliishi bila yeye zaidi ya miaka miwili. Mwaka 2008 niliamua tu kuingia chumbani kwake na kufungua email zake zilizokuwa kwenye kompyuta yake mle, na hapo ndipo nilipokutana na jambo la ajabu. Yeye mwenyewe alikuwa ameji-email, lakini ni kama alitaka mimi nipate taarifa, maana alikuwa amenieleza umuhimu wa mimi kuelekea Burundi kuonana na mzee Niyonzima, na kisha akaambatanisha ramani nzima ya kuweza kufika kwenye makazi ya mzee yule. Lakini kulikuwa na utata kwenye kuamua kuondoka, maana muda huo Nilikuwa kwenye harakati za kujiingiza kwenye jeshi la kujenga taifa. Hapo ndipo nikakumbuka jinsi harakati zile zilivyokuja kunibadilisha kabisa. Nikakumbuka. Ilikuwa ni asubuhi tulivu kabisa. Niliamka na kuelekea kwenye kambi ya jeshi ya Makutupora, na huko nikaenda kuonana na Luteni Kanali Mazengo, lengo likiwa ni kuomba nisaidie nipate kujiunga na jeshi la kujenga taifa. Hivi huoni kama una sifa za kuwa mwanajeshi? Ndilo lililokuwa swali la kwanza, na hivyo akanifanya nikose cha kumjibu. Ni kweli nilikuwa nina mapungufu kwenye ngozi yangu na kanuni na taratibu hazikuruhusu mimi kuruhusiwa kujiunga. Nilirudi nyumbani huku mawazo yakiwa mengi kichwani kwangu, na nilishindwa kujua kwa nini nafanyiwa vile na watu hawa na kwa nini sheria hairuhusu albino kujiunga na jeshi. Sikulala usiku huo, na kulipopambazuka ikabidi niende tena kule jeshini, na nilipofika nikakuta watu wengi wanafanyiwa usaili, na mimi nikajiunga kwenye mstari, lakini sikudumu sana. Akaja MP mmoja na kunionea na kuniondoa kwa kejeli nyingi. Nikasimama pembeni huku sasa machozi yakiwa wazi usoni kwangu, na nilikuwa nimesimama juani. Usaili ulikuwa upo ukingoni, ndipo akatokea Luteni Kanali Mazengo na kuniona, akanitazama, kisha kwa upole akaniita. Nilipofika kwake akanisihi sana nibadilishe maamuzi yangu na kuniahidi niwe kiongozi katika kampuni yake ya ulinzi, lakini nilikataa. Hiyo haikuwa kichwani kwangu kabisa. Baada ya miezi miwili ilibidi vijana wote waliopita kwenye usaili waripoti kambini, na mimi nikaenda huko nikiwa na nguo tatu tu kwenye mfuko wa rambo. Vijana wote walikuwa wamenyoa nywele, hata mimi pia nilinyoa nywele zangu zote. Vijana kadhaa walikuwa wanakagua vijana wenzao wanaojiunga na jeshi, na ilipofika zamu yangu nilitolewa pembeni huku wao wakiendelea na utaratibu wao. Vijana wote waliruhusiwa kuingia kambini, lakini mimi nilikataliwa, huku wale vijana wadogo waliokuwa wamevaa sare zao mpya wakianza kunizongazonga ili nitoke eneo lile, lakini ilikuwa ni kama kumpigia mbuzi gitaa ili acheze. Mzozo wetu ulidumu kwa dakika kadhaa, huku vijana wale wa jeshi la wananchi wakianza kunishambulia bila mafanikio, maana nilikuwa nikijitahidi kuwakwepa kila walipojaribu. Walikuja na MP wawili na kuwaondoa vijana wale, kisha wakabaki na mimi, na hapo wakaanza kunirukisha kichura. Tofauti na walivyotegemea, walinikuta niko fiti kila idara. Hata walipojaribu kunipigisha push up 100 zote nilizimaliza na kuwaacha wakiwa wanashangaa tu. Wakaona haitoshi, wakaanza kukimbia na mimi kuzunguka uwanja uliokuwa pale kambini. Bado nilifanikiwa kuwaacha na kuwazunguka bila taabu yoyote. Yale yote wakati akiendelea, Luteni Kanali Mazengo alikuwa anashuhudia kutoka kwenye ofisi yake iliyokuwa karibu na uwanja ule. Alitoka na kuja hadi pale kiwanjani na kunisimamisha, huku wale askari wakimpigia saluti mkubwa wao. Alinitizama na kutikisa kichwa, kisha akaniita ofisini kwake. Hakusema kitu, akachukua simu iliyokuwa pale ofisini kwake na kupiga pahali, na katika mazungumzo yao nilisikia wakitaja neno usalama wa taifa, na alipokwisha kumaliza maongezi akanigeukia na kuniambia niende nje, kuna mtu ataniongoza kwenda kwenye bweni na huko nitapewa maelekezo mengine. Tulikuwa tupo kwenye mazoezi makali ya wiki ya mwanzo, huku kila kitu kwangu kikiwa kama marudio tu, na hapo nikawa nikiwafurahisha wakufunzi wangu ambao walikubali uwezo wangu, lakini hawakuwa na la kusema zaidi ya kutikisa tu vichwa vyao. Ilikuwa imepita zaidi ya miezi mitatu tangu tuwe kambini, na tayari uwezo wangu wa kutumia silaha ulikuwa upo wazi na kila mtu alitambua hakuna zaidi yangu. Ilikuwa kama masihara, lakini sasa niliona jambo lile linakuja kuwa kubwa zaidi. Ilikuwa ni ombi nililolipata kutoka kwa mkufunzi wetu. Alikuwa anataka niwaue wanafunzi wenzangu tukiwa kambini. Sikujua kwa nini anataka iwe hivyo, lakini kila mara nilikataa kufanya hivyo na kuanza kunitisha na kunipa adhabu nyingi kila mara. Waliongezeka wawili waliotaka niue angalau mmoja ili malengo yao yatimie, na sikujua ni malengo gani hayo. Ilikuwa imebaki mwezi mmoja ili kuhitimu mafunzo.
huku sifa zangu zikiwa zimetapakaa kwa kila mtu juu ya uwezo wangu wa kule mafunzoni. Ilikuwa usiku mnene, tulikuwa tumelala. Siku moja ukiwa ni usiku mnene, tukiwa tumelala nje ya kambi kwa ajili ya zoezi maalum, na tulikuwa tumepewa lisali moja tu ili kupumzika, na mimi niliamua kujitenga kidogo na wenzangu, hasa kundi nililokuwepo walikuwa hawanipendi, huku kila mara wakiniita mnoko kwa kuwa nilikuwa nafanya mazuri kila siku kambini. Kulikuwa na mvua kubwa usiku ule, hivyo hata usingizi haukuwa mzuri sana kwenye yale mahema tuliyokuwemo. Nilishangaa nikiwa napewa hema langu peke yangu, huku wengine wakiwa wamelala watano watano. Yale matone ya mvua yalikuwa yanasikika vizuri masikioni pangu, lakini sikio langu lilinasa sauti nzito ya kitu tofauti na matone yale. Nikatega sikio vizuri, na kweli ndivyo ilikuwa. Kulikuwa na kishindo kikubwa zaidi, na nilifikiria ni kishindo cha kiatu cha miguu ya mtu, lakini hakuwa akitembea kawaida, alikuwa ananyata. Nilikaa kitako huku mwili wangu ukianza kusisimka, na hapo nikajua kuna tatizo huko nje, lakini ni vile tu hatukuruhusiwa kutoka nje kabla ya muda wa filimbi ya kuamshwa. Mjonge ule sasa ukahamia karibu na mlango wa kuingilia kwenye hema lile. Nikasimama nikiwa nimevaa viatu vyangu vyema, huku nikiwa tayari kwa lolote. Nikiwa nimesimama, nikashuhudia watu wanne wakiingia kwa kasi mle ndani, huku wakiwa na rungu za kutengeneza porini ama rungu za kuindia. Nikajipanga kuwa kabili. Mmoja kati yao akaja hadi karibu na mimi ili ashambulie, lakini nikawahi kujua hila yake, hivyo nikawahi kumpiga kwenye magoti na kisha nikaruka na kumpiga mwingine kifuani, akadondoka chini, na wakabaki wawili wakiwa wamesimama, na sikutaka wapange hila yoyote. Nikawahi kumpiga mmoja teke ubavuni mwake na akaenda chini, na aliyekuwa amebaki akakimbia nje. Zile purukushani ziliwaamsha waliokuwa katika hema la pili, nao wakatoka kwa kasi na kuja mle huku wakiwa na tochi. Walipokwisha kuingia, wakawazingira wavamizi wale, na hivyo nikapata kupumua. Asubuhi kambi nzima ilikuwa ina taarifa wanafunzi wenzangu kunivamia, lakini tulikuwa tumepewa onyo na wanafunzi, hakuna kusema kilichotokea. Nikiwa bado naendelea na kumbukumbu hizo za miaka kadhaa iliyopita, ghafla nilisikia mtu akigonga kwenye chumba nilipokuwa, na hivyo kukatisha kumbukumbu zangu, na mimi nikanyanyuka na kwenda kufungua. Nikakutana na Kisuti akiwa amesimama mlangoni huku akiwa na kompyuta mpakato, na alinipa kisha akaingia kwenye kile chumba. Alinionyesha jinsi mtu yule alivyokuwa na ulinzi na siku ya kumuua ni siku gani na kiu gani nahitaji ili kukamilisha zoezi lile, na ni kitu gani nilihitaji ili kukamilisha zoezi lile. Alinipa maelekezo mengi na kunionyesha video nyingi pia. Sasa alipohakikisha nimeelewa, akaniomba nimfuate. Tulielekea hadi sehemu iliyokuwa ni chumba cha silaha, na mimi nikachagua silaha chache tu kwa ajili ya kukamilisha kazi yangu huko nchini Brazil. Nikaletewa kibegi kilichokuwa na hati zote za kusafiria na uhalali wa kuishi Brazil, lakini pia kulikuwa na nguo chache za kuvaa. Kisha nikapelekwa kwenye ndege ndogo iliyokuwa kwenye viwanja vya kambi ile, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa naongozana na Kisuti. Tulipanda ndege ile ndogo na safari ikaanza. Sikujua huko mbele mambo yatakuwaje, na laiti ningejua nisingelikubali mtego ule, lakini yote yanakuja tu kwa sababu ya ningelijua. Naam, msikilizaji, hiyo ni tamati ya msimu wa kwanza wa riwaya hii ama season 1 katika riwaya hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, Mtazika Kila Ikisikika. Riwaya hii ameandika mtunzi Bahati Mwamba, anayepatikana kupitia nambari za simu 0758573660 na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari ya simu 0743217523. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii pia tunapatikana kwa jina hilo. Hii ni sauti ya PascoTuliano. Napatikana kupitia nambari za simu 075756.
7253. Tukutane katika season 2 ama msimu wa pili wa riwaya hii inayokwenda kwa jina Sauti ya Mtutu, mtazika kila ikisikika.